I&M Bank, tuko upande wako.
GSM Home Festive Season imefika mwisho na leo ndio draw ya mwisho tutakayofanya, ambapo mshindi wetu atajishindia bedroom set kama unavyoiona. Promotion yetu kama ilivyokuwa inaitwa Discover and Win Home Makeover tulifanya kwa takriban muda wa miezi miwili kuanzia Disemba mwaka jana 2020 mpaka mwisho wa Januari 2021. Tumeona washindi wengi wakijiondokea na zawadi mbalimbali. Tumewakuta wengine wa mikoani, wengine wa Dar es Salaam, wengine wenye familia, wengine single, lakini pia tumepata hata washindi ambao ni makampuni, tumepata hotels, tumepata maofisi mbalimbali, tumepata watu binafsi. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweza kuwa mshindi, lakini usikate tamaa. Bado promotion mbalimbali zipo kutoka GSM Home na tutaendelea kuzifanya. Lakini pia nakukumbusha, utakapokuja GSM Home yoyote ile, iwe ni hapa Mikocheni, iwe Mlimani City, iwe Pugu Mall au Dodoma, kumbuka kuulizia Asante Kadi yako. Na kama ulishaipata Asante Kadi yako, basi njoo nayo, kwa maana kuna zawadi kemkem za kujishindia. Kwa hiyo leo tunapotazama hapa, huu ndio muonekano ambao tutauona katika nyumba yako kwa yule mshindi ambaye amejishindia zawadi safari hii. Tuingie ndani tuone. Ehe, dada mambo?
Poa, habari?
Safi mzima?
Mzima za kwako?
Ehe, kulikoni hapa?
Kama mnavyoona, kutakuwa na draw ya mwisho inachezeshwa leo.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo hii mnapokiona hapa mbele yenu ni seti ambayo anaenda kujishindia mteja atakayeshinda draw ya leo.
Wacha bwana, kila kitu.
Kila kitu.
Wacha bwana. Se, huyu ana bahati kweli.
Ndo tunafanya maandalizi.
Ndio mnafanya maandalizi. Kwa hiyo ina maana kwamba huu nyumbani kwake patafanana hivi.
Yes. Akishashinda mteja wetu, tutaenda kwake, tutafanya measurements, then tutapata mafundi watachukua seti nzima wataenda kuiweka kwake na itaonekana kama unavyoiona.
Kama ninavyoiona hapo.
Kama unavyoiona. Kila kitu kitakuwa ndani ya nyumba yake.
Sasa. Sawa. Lakini pia vile vile mnaweza mkawa mnamshauri labda sebleni sasa kukaaje, kuwe na vitu gani, rangi ziweje.
Definitely, definitely tunafanya.
Safi sana, babu kubwa sana.
Karibuni.
Sawa. Kwa hiyo jamani, mmesikia wenyewe kwamba bedroom set ndio hii. GSM Home imefanya mambo. Wewe ambaye hujabahatika kushiriki mwaka huu au kipindi hichi, usikate tamaa, zipo nyakati nyingine, sales zitaendelea kuwepo, promotions zitaendelea kuwepo. Lakini kama nilivyosema, usisahau Asante Card. Asante Card ni muhimu sana kwa ajili yako. Kila utakapofanya manunuzi ya GSM Home sehemu yoyote ile, iwe ni Pugu Mall, iwe Mlimani City, iwe ni Dodoma au hapa Mikocheni, njoo nayo Asante Card na unaweza kujipatia pointi mbalimbali kila unapofanya manunuzi. Hii ndiyo bedroom set ambayo tulisema, tulitangaza kwako wewe Mtanzania, wewe mteja wetu, wewe yoyote ambao utanunua vitu vya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1 kutoka kwenye maduka yetu ndani ya ile miezi miwili ya Disemba 2020 na Januari 2021, basi wewe unaweza kuwa ni mshindi na mshindi wetu atapatikana muda si mrefu. Nilivyosema hapo awali ya kwamba mashindano haya yanaratibiwa kwa taratibu zote na sheria zote za nchi ya Tanzania, na hapa tuko na ndugu Elibariki Sengasenga ambaye anawakilisha Gaming Board of Tanzania kwa ajili ya kutufanyia draw yetu ya mwisho. Katika draw hii tunayo maboksi manne ambayo kila boksi linawakilisha moja ya duka. Kwa hiyo tuna duka la GSM Home Dodoma, tuna duka la GSM Home Mlimani City, tuna duka la GSM Home Pugu na tuna duka la GSM Home hapa. Kwa hiyo vyote vitaingizwa katika draw na vitafanyika. Yeye anawakilisha serikali, yeye anawakilisha Gaming Board of Tanzania. Kwa hiyo vigezo na masharti vyote vya kufanya mashindano haya vimezingatiwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Karibu sana Bwana Elibariki.
Asante sana.
Karibu GSM Home tena.
Asante.
Tunashukuru kwa ajili ya uwepo wako wewe binafsi, lakini pia kwa uwepo wa serikali kuwepo hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kwa uwazi kabisa. Nashukuru sana.
Asante sana. Asante.
Sawa, karibu.
Na samahani dadangu, naomba usome message. Tupo kwenye live GSM Home. Tuna draw tunafanya ambao wewe ulishiriki.
Najua sasa mnaniambia tu kwenye message mtanifanya nifukuzwe kazi. Kila saa natoka kwa sababu ya masimu. Na simu atakuwa kuzima.
Kwa hiyo tufanyaje sasa?
Niambie mnasemaje?
Okay, unaweza ukanipa dakika moja dadangu?
Eh.
Okay, mimi naitwa Alan Chonjo kutoka GSM Home. Tulikuwa tumefanya draw yetu. Sasa sijui kama wewe ninaongea na Neema Venance.
Ndio naongea na mimi Neema.
Na ulishawahi kushiriki kwenye draw yoyote ya GSM Home?
Ndio mara kadhaa Dodoma.
Mara Dodoma, eh? Na ulishajishindia kitu chochote?
Sijawahi.
Aha, na mategemeo yako yalikuwa ni?
Ukishiriki kwenye draw si una of course kuna kushinda au kushindwa, kufanyaje.
Aha. Na wewe ulitegemea zawadi kubwa itakuwa ni nini labda utajipatia?
Sijui, kwa sababu mimi nanunuaga vitu vingi sana hapo, sasa sijajua zawadi gani ambayo ningeweza kushinda au vipi.
Okay, sawa. Sawa, unafanya
Nanunua vitu vingi sana pale.
sawa sawa. Na kwa ajili ya binafsi au ofisini?
Binafsi.
Binafsi, eh? Sawa. Ningeomba labda niulize umri wako kama hautajali.
35.
Miaka 35, eh? Na unafanya kazi wapi?
Mtumishi wa serikali tu.
Mtumishi wa serikali Dodoma. Sawa, basi kwa niaba ya kampuni ya GSM, kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi naitwa Alan Chonjo na niko hapa mbele ya usimamizi wa Gaming Board of Tanzania.
Ndio.
Ninapenda kutaarifu kwamba tumefanya draw yetu ya mwisho ya festive season 2020-21 ambayo wewe ndio umebahatika kuwa mshindi wetu na umejishindia bedroom makeover.
Mama! Ui!
Hongera
Yesu!
ndio na ndio maana hii simu tulikuwa tunang'ang'ania kukupigia dadangu, tusamehe.
Hey, asante sana.
Hongera sana, unajisikiaje dadangu?
Mungu wangu. Nimefumba macho hapa naangalia chumba changu kitakavyokuwa.
Ehe.
Ui. Siamini.
Ndio hivyo dada Neema Venance, nashukuru sana.
So what to do?
Ehe.
Nifanyeje next?
Kwa next steps, kwanza tunakushukuru sana kwa sababu wewe ndio mshindi pekee kutoka duka letu la GSM Home Dodoma na pekee kutoka
Pekee. Wow.
na ndio maana wakati wa muhimu sana tuhakikisha tukupigie. Kwa hiyo hatua zinazofuata ni kwamba nitakupigia tena baada ya simu hii ili tuweze kujua kwako ni wapi, tutatuma watu wetu wakapaangalie, alafu tutakuonyesha hiyo zawadi uliyojishindia ambayo ni kitanda na vitu vyote vinavyohusiana na mambo ya chumbani ambavyo tutakapo
Mama.
tukisha kuonyesha tutakuja na nyumbani kwako kupakagua na kuja kuleta mafundi wetu kwa ajili ya kuvifunga.
Mama. Mungu wangu.
Hongera sana, Mungu ni mwema. 2021 imeanza vizuri.
Yesu. Haya, asanteni.
Asante sana. Mungu akubariki.
Haya.
Asante sana.
Nabarikiwe na nyinyi.
Asante sana.
Haya.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini naomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp.
Kujiunga, save namba 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko.